Yes, karibu Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Steve TZA na leo na ripoti kutokea hapa Kivukoni. Kampuni ya mabasi yaendayo kwa kasi Moffat leo siku ya jana imeweza kuzindua ruti mpya kabisa kwa wakazi wa Mbagala, kutokea Mbagala kuja Kivukoni. Ayo TV tuko hapa kuhakikisha kabisa kuzungumza na wananchi wa Kivukoni wamepokeaje ruti hii, wafanyabiashara kutokea hapa Kivukoni kuelekea Mbagala. Tuliona kampuni ya Moffat ya mabasi ya mwendokasi iliweza kuzindua kwa mara ya kwanza kutokea Mbagala mpaka gerezani. Sasa siku ya jana imeweza kuzindua ruti nyingine mpya kutokea Kivukoni kuelekea Mbagala. Ayo TV tuko hapa kuzungumza wananchi wamepokeaje ruti mpya kabisa, na nilichokiona na kizuri zaidi mabasi haya ndani ya NIC. Karibu tusikize mengi kutoka kwao.
Naitwa Furaha. Kwanza tunashukuru kwa kutuletea hizi mwendo kasi. Pili, hata msongamano wa magari kidogo ametuletea afueni. Tulikuwa tunahangaika sana, tunatabika, usafiri ulikopoa shida, lakini toka umekuja hii mwendo kasi tunashukuru Mungu. Huyu mama aendelee na ikibidi aendelee kutufanya sisi wamama tufurahi. Tunafurahi zaidi ya hapa kwa sababu tulikuwa tunapata shida ya usafiri. Kwanza magari yao nimeyapenda, ukiingia ndani IC tupu. Tunashukuru Mungu, tena muendeleza hivi hivi mitano tena.
Mimi kwa jina naitwa Hashim Hamisi, nashughulika na shughuli zangu humu sokoni Feri. Jana mradi umeanza, tunashukuru. Kwa kuanza tumeona kuna tofauti, kwa sababu huko nyuma kulikuwa na usumbufu. Saizi usafiri wa moja kwa moja hakuna, lazima upande bajaji mpaka stesheni, stesheni upande gari mpaka Mbagala. Lakini kwa wakati huu unaingia hapo moja kwa moja unashuka kituoni kwako. Kwa hiyo kuna unafuu fulani umepatikana. Kikubwa tu ni serikali na huyu mwekezaji, yani kumaintain biashara hii, kwa sababu huko nyuma tumeona Morogoro Road baadaye kukawa na usumbufu, unakaa kituoni masaa mawili unasubiria usafiri. Hivyo vitu ndio tusingependa kama raia vijitokee kwenye miradi hii mingine, aidha Mbagala, Gongo la Mboto. Yani kwa kuwa tayari kuna wawekezaji wakae kibiashara zaidi. Kwa hivyo jana na leo tunashukuru unaingia unafika kwa wakati, ndio kitu ambacho tunasema kuna mabadiliko. Tunashukuru, nafikiri serikali iendelee tu na kusimamia, maana jambo tayari limeanza, ila usimamiaji inatakiwa uwe makini zaidi. Nafikiri italeta tija ya safari za hapa mjini, punguza uongo, maana mara nyingi huko kwenye daladala niko karibu hapa, kumbe bado uko mbali, wakati mwingine kuna foleni na kadhalika. Kwa hivyo tumefurahia kama abiria wa Mbagala na wakazi wa Mbagala.